Pia ako na sifa ya uzazi. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo linamkasirisha Mwenyezi Mungu, ya kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Haya ni makosa makubwa. Sisi Waislamu huwa tunawaita jamaa zetu kwa hekima na unyenyekevu, wenye imani kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu, tunawaita kwa ustaarabu kabisa na kueleza kwamba tamko hili la kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema eti na yeye ako na mtoto, hili ni jambo linamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaita tuwaeleze kwamba haya matamshi mnayotamka haya si matamko mazuri, ni matamko ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kusema Mwenyezi Mungu ako na mtoto eti kwa sababu Nabii Isa kazaliwa na mama tu bila baba. Hii ndio sababu ya msingi wanatoa kwamba huyu kazaliwa na mwanamke tu bila mwanaume. Hasa ikiwa uko na itikadi hiyo, sasa bimaana unamnasibisha Mwenyezi Mungu ndiyo mwanamume aliyohusika katika tendo lile akapatikana Isa. Haya ni makosa. Allah anakuja kuyazungumza mambo haya katika Qur'ani, sura ni ya 72, sura ni ya 5. Hebu nenda aya yake ya 72 tumsikize Mwenyezi Mungu anasemaje katika mfumo wa Qur'ani kwa hii kadhia ya jamaa zetu ya kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Inasemaje?
Aina sema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Ya bila shaka
Nimebadilisha. Hebu sura ya 18 aya yake ya kwanza. Nimebadilisha channel. Inasemaje?
18 yake kwanza
18:1 Qur'ani. Kisha jamaa wanatoa maandiko katika Biblia, nitayapitia.
inasema sifa zote njema zinamstakia Mwenyezi Mungu
Aha. Ndio. Sifa zote njema anastahiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio
ambaye amemteremshia mja wake
ambaye Mwenyezi Mungu amemteremshia mja wake
Nabii Muhammad
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kitabu kitukufu hiki,
kitabu kitukufu hiki cha Qur'ani,
wala kukifanyia
wala Mwenyezi Mungu hakukifanyia kitabu hiki
kuwa na ubogo tenge.
upogo tenge. Mashallah, hapo umepita vizuri, maana nilikuwa nikingoja hapo, yaani kungoja kote na kungoja hapo, lakini umepita vizuri. Allah akubarikie. Endelea sasa. Ehe, ndio
Aendelea kusema mwalimu, kimemtengenea vizuri,
hapo sasa umenitupa, rudia tena.
kimetengenea vizuri
Ehe, kitabu hicho kimetengenea vizuri, bimaana ni kitabu kilichotimia, ni kitabu kilichotimia, ni kitabu ambacho hakina makosa, hakina dosari, kimetengenea vizuri. Endelea.
ili ikiwaonya watu
Hapa kinakuja kwa ajili ya kuonya. Kuna baadhi ya watu wametamka maneno. Kitabu cha Qur'ani kinakuja kuwaonya watu wanaofanyaje? Twende.
adhabu kali tokayo kwake.
Kuna adhabu kali baada ya maisha haya ya dunia, kuna maisha mengine. Ikiwa umeyatengeneza maisha yako hapa duniani yakawa maisha yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna makazi mazuri Mwenyezi Mungu amekuandalia. Na ikiwa maisha yako ya duniani umeyapeleka vile ambavyo Mwenyezi Mungu hataki, unayafanya yale yote Mwenyezi Mungu aliyokataza, wewe ndio unayafanya, basi tarajia kwamba kuna siku Allah atakukamata, na siku hiyo itakuwa ukiingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe hukuyatengeneza maisha yako hapa duniani. Endelea.
Aendelea kusema mwalimu, adhabu kali tokayo kwake Mwenyezi Mungu, na akiwape habari njema wale wanaoamini.
Ndio. Safi. Ndio. Kuna habari njema wanapatiwa hapa. Wanaopatiwa habari njema ni waumini, tena waumini ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha wakaiamini Qur'ani, kisha wakamkubali Nabii Muhammadi, kisha wakamfuata Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wakayakataa yote Mwenyezi Mungu aliyokataza, kisha wakayafuata yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Hawa Allah anawapa sifa kwamba ni waumini. Lakini pia juu ya kufanya yote hayo, Allah anatoa habari njema, anawabashiria hawa waumini. Anawaambiaje? Twende.
Endelea kusema mwalimu, kiwape habari njema wale wanaoamini, kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri,
Ndio, rudia tena. Ehe, hawa sifa yao ni kufanya yote yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, wakafanya vitendo vizuri. Ehe,
ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo haya milele.
ndio. Ehe, asante.
Nao kiwaonya wale wanaosema
Hapa kuna grupu la pili pia linaonywa tena, wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
hawa. Sasa hapa Allah anawaonya, ikiwa uko na itikadi kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto, Allah kwanza anakuonya. Hili ni tamko baya sana la kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Allah kwa kulisema hili anazungumza kwa njia ya onyo, anawaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Endelea.
Endelea kusema mwalimu, wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Ndiyo, hili la kutamka kwamba Mungu ako na mtoto, kwanza hawa hawana elimu nalo hili, hawalijui mwanzo wake wala mwisho wake. Wamekuja kuyavamia maneno tu ya kuambiwa Mungu ana mtoto, na wao pia wanasema Mungu ana mtoto, lakini Mungu anasema hawa hawana elimu juu ya jambo hilo la kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Hawajasoma hawa, hawana elimu juu ya jambo hilo. Endelea.
wala baba zao hawana ujuzi,
Sio hawa peke yao, hata baba zao walioletea imani hii ya kuambia wakubali kwamba Mungu ako na mtoto, wao pia hawana elimu na pia hawana ujuzi juu ya jambo hili la kutamka kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Endelea.
ila wanajisemea tu.
Hawa ni maneno tu yanatoka katika vinywa vyao, kwa sababu hawatumii bando katika midomo yao. Wameona waliseme hili, wanalisema bila kupima kwamba haya tunayosema ni maneno yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Hawa ni kujisemea tu. Ehe,
Ni neno kubwa hilo
wanatamka tamko kubwa sana la kusema Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Ndiyo
litokalo katika vinywa vyao.
tena tamko hili jamaa wanafungua tu midomo yao bila kufikiria, wanasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Hili ni jambo kubwa linaotoka katika midomo yao. Haya ni makosa makubwa. Tunawaita jamaa zetu kwa upole na unyenyekevu, tamko hili la kumsingizia Mwenyezi Mungu kwamba ako na mtoto, Mungu keshawaonya bana kwamba hili si tamko zuri, msitamke maneno hayo, simsingizie Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Haya ni makosa. Tunawaambia jamaa zetu wasiyatamke makosa haya, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekufuru Mwenyezi Mungu ni watu ambao pia wanatamka maneno hayo ya kumsingizia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba ako na mtoto. Katika sura ya 19 aya yake ni ya 88. Msikize Allah ana kauli mbiu ya kuambia jamaa zetu hawa waache hiyo tabia ya kutamka kwamba Mungu ako na mtoto, makosa makubwa. Inasemaje? Sura ya 19 yake ya 88.
88.
Ndiyo,
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ndiyo. Aha. Na hapa kuna watu wanatamka, lakini pia wako na sifa yao, na sifa hii mtajivisha wenyewe kwa raha zenu. Sifa hii mtajivisha wenyewe kwa raha zenu, na mkitaka muondokane na sifa hii, acheni kutamka maneno hayo kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Na ikiwa mtatamka, basi tayari mshajivisha wenyewe sifa ya kuwa nyinyi mmekufuru kwa ajili ya kutamka tu kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Endelea.
Endelea kusema mwalimu, Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo.
Ndiyo, Bila shaka, rudia taratibu kwa raha zako. Ehe, bila wasiwasi.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo.
Ehe, bila shaka kwa tamko hili la kumsingizia Mwenyezi Mungu kuwa ako na mtoto, basi nyinyi mmeleta jambo. Jambo hili linamchukiza sana Mwenyezi Mungu kwa kumtamkia uongo Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analikasirikia. Ndiyo tunawaambia jamaa zetu, hebu acheni hii kauli, msimkasirishe Mwenyezi Mungu nyie kwa kutamka maneno hayo ya kusema Mungu ana mtoto. Hasira ya Mwenyezi Mungu itawaangukia nyie endapo hamtawacha kutamka maneno haya. Endelea.
Endelea kusema mwalimu kabisa.
Ndiyo
Kwa kusema hivyo
kabisa, kwa kusema hivyo, endelea.
zinakaribia mbingu kutatuka,
Kwa tamko hili tu anaangalia Daudi asema, vile tunatamka kila siku na mbingu tunaziona tu kanisani kila siku, Yesu mtoto wa Mungu, na nyimbo mnaimba. Baada ya nyimbo mnaambiwa kabisa kwamba Mungu ako na mtoto ni Yesu. Halafu baadaye mtoe sadaka muondoke. Mbingu ziko tu, mbona zinakuwepo na nyinyi mnatamka? Kwa sababu sisi Waislamu tuko tunamtakasa Mwenyezi Mungu, tunawaambieni acheni, hamtaki kuacha. Tunaleta istighfari kumwomba Mwenyezi Mungu, mbingu zinabaki kwa ajili yetu. Hiyo sasa Daudi anaangalia sema, hii hapana, wewe sasa ndio hapana, lakini nyinyi tamkeni tu, mbingu zinabaki kwa sababu Waislamu wako duniani, na kila kukicha tunawaita tunawaonya, nyinyi hamtaki. Lakini pia kwa tamko hilo tu la kutamka, mbingu zinakaribia kutatuka. Ehe,
zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
ndiyo, kwa kutamkwa tamko hilo tu la kusema Mungu ako na mtoto, ndiyo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka,
na ardhi kupasuka na mlima kuanguka ikakatika vipande vipande.
milima nayo ikakatika vipande vipande kwa ajili ya kudai kwenu kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Endelea.
Endelea kusoma mwalimu, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wingi wa rehema na mtoto.
Ndiyo. Ehe, mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ako na mtoto. Endelea.
Endelea kusoma mwalimu, wala haiwi kuwa
Ndiyo, wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu
kwa Mwenyezi Mungu wa rehema, wala haiwi kuwa kwa Mwenyezi Mungu wa rehema
rudia tena, wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Ndiyo,
mwingi wa rehema kuwa na mtoto.
Mungu mtoto amfanyie nini? Mungu yani yeye na mtoto wapi na wapi? Wanaulizana nini na mtoto? Anahitaji nini kwa mtoto Mwenyezi Mungu? Yeye ni muumbaji, anapolitaka jambo lake kwa tamko tu huliambia kun fayakun, likawa. Mbona awe na mtoto kama Daudi? Daudi anategemea akizeeka basi awe na mrithi atakayerithi pikipiki yake. Anacheka hii pikipiki anaipenda sana, hataki kupatia mtu mwingine. Yule kijana wake amwambie, bwana we, katika kutafuta kwangu mimi mali, nimetembea duniani hapa, nimezunguka kutafuta riziki, hakuna kingine nimepata, ni hii nduthi, ishamaliza deni. Sasa baada ya maisha yangu mimi, wewe kijana, basi nawe peleka bodaboda basi. Lakini Mungu hahitaji hilo. Mungu hazeeki, Mungu amekamilika, Mungu ako na kila kitu. Ya nini awe na mtoto? Lakini pia sio hawa tu, wako baba zao pia. Katika sura ya 9 yake ya 30, baba zao pia wako walioanzisha mtego huu na jamaa wakaingia moja kwa moja. Wako baba zao ambao wamelianzisha hili, yani kule wao wamelikoroga, hawa pia wakalikoroga, wote itabidi walinywe. Sura ya ngapi?
Sura ya 9 aya 30 mwalimu.
Hapo hapo tu, twende.
Aya inasema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Twende. Ehe. Rudia tena.
Na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi wanasema
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ndio.
Na Wakristo wanasema
Na jamaa zetu pia katika binadamu na waona Yaani Daudi kaweka mguu vizuri kabisa, akisikia mada utafikiri ako KTN, ako KBC, ako Citizen, anahojiwa mguu juu kabisa. Wana starehe hawa, wana starehe kabisa. Mimi najua mada anaipata vizuri. Sasa anatafuta pa kushika pale. Sasa utashikia wapi? Na mimi niko hapa, pa kushika hamna. Jamaa zenu ndio wanaanza huko. Mayahudi wanamuita Uzeri pia kwamba wao Uzeri pia ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ndio.
Na Wakristo wanasema
Na Wakristo pia wakasema hawa Wayahudi hawa wanafaidi kwa kumuita Uzeri mwana wa Mwenyezi Mungu, na sisi pia tunataka tufanane na wao, wacha na sisi tumpachike Yesu kuwa Yesu naye ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Ndio
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Haya ndio wasema hayo kwa vinywa vyao,
Haya maneno wanafungua midomo yao kwa starehe yao, wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wao wanasema haya kwa vinywa vyao. Ndio
pasi na kwa kuyapima.
haya maneno wangefikiria mwanzo kabla ya tamke. Kwanza wangechukua nafasi ya kufikiria kwamba huyu Mungu iweje awe na mtoto? Mtoto huyu ni wa kazi gani? Mbona Mungu hahitaji mtoto? Lakini pia huyu mtoto wanaodai ni wa Mungu kampataje? Haya hawafikirii. To wamepanua mdomo tayari, wametamka bila kufikiria. Kwa hiyo haya wanasema pasi na kuyapima. Kwa nini?
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru
Hapa ni kuiga tu. Kuna jamaa zao walianza kukufuru kule, ambao ni Mayahudi. Hao nao wakaiga tabia ile ile, wakachukua maneno hayo na wakasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla ya jamaa zetu hawa.
kabla yao.
Kabla haya jamaa, teremka.
Mwenyezi Mungu awangamize.
Hawa sasa hakuna sisi dua tutawaombea, lakini kuna maangamizi yako juu yao. Baada ya maisha haya Mungu atawaangamiza kwa ajili ya tamko la kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Mpe Daudi.
Ana.
Amefurahi kuipata mapema.
Mwalimu.
Asante sana.
Naam, nimefurahi kweli kweli kwa mkutano wa leo.
Ule wa siku zote hujawahi furahi,
Siku zote nafurahi.
lakini wa leo
Leo nimefurahi angalau nimelamba mic. Unajua saa zingine unanibania sana bana.
unajua Daudi siku zote saa nyingine wewe huikataa Biblia wazi wazi
Naam. Hakuna haya nishakataa ya Biblia.
wewe,
Labda uitafsiri vibaya. Ukitumia vibaya hatapatana.
lakini mimi natafsiri Biblia kweli.
Sana sana wewe unatafsiri. Yeye. Kuna walimu wanatafsiri Biblia kama nyinyi.
Sasa hebu tuondolee Biblia hiyo imetafsiriwa na sisi.
Iko hivi.
Twende vizuri kwanza, liweke vizuri hili.
Kwanza,
Kuna vyombo vinachukua hapo vitatupa hewani.
naam. Katika
Ukiwasingizia Waislamu kwamba wanatafsiri Biblia, haya kwanza unatuwekelea.
kwanza, naam.
Subiri, hakuna Biblia hata moja tushaitafsiri sisi.
Ndio nasema hivi, dunia nzima, nisikize vizuri, dunia nzima hakuna shirika ambalo linadhibiti utafsiri wa Biblia. Wala wewe ukitaka kutafsiri kwa lugha nyingine hakuna yeyote atakaye kuzuia kwa sababu wewe ni Muislamu.
Sasa
Kwa sababu kidogo kitabu hiki cha Biblia ni cha watu wote dunia mzima, uwe Muislamu uwe baniani, hiki kitabu kinafaa kuwa kwako kwa nyumba. Na ndiposa unapata Waislamu wanakisoma, kiko mezani wapi? Tukikuja kwako Idris, tutapata Biblia tafsiri mingi sana kwako.
sina hata moja.
Tukienda kwa mwingine vile vile, hapana mwalimu.
Hebu nijitakase bwana. Nazungumza haya ka Biblia niko nako haka, nikakusubiri sasa, nikakugoogle kwa simu.
Si unaona sasa?
Lakini subiri, mimi nataka kujitakasa.
Iko sawa hiyo, imetosha. Dunia mzima hakuna mtu anafaa kukosa tafsiri ya Biblia.
Subiri kwanza Daudi, kabla nikunyang'anye isionekane tushaanza kubishana. Mimi nasema nimeikanyaga ardhi ya Allah tabaraka wa taala hapo, na mbingu iko juu yangu, na kuna siku nitakuja kuingizwa katika hii ardhi ya Allah.
Hata sijauliza swali. Naam. Ehe.
Sina Biblia mimi kwa nyumba,
Hauna Biblia kwa nyumba?
sina.
Labda kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya nini?
Lakini iko hivi.
Subiri kwanza.
Hebu angalia.
Subiri kwanza Daudi.
Hii Biblia ni ya Muislamu, imeandikwa Muhammad Abdi Aden. Angalia.
Yeye Muislamu, subiri.
Unaona?
Subiri sasa.
Sasa kidogo,
Hebu twende vizuri Daudi, kabla tuanze ubishi, kabla nikunyang'anye, twende vizuri.
sio ubishi, nasema hivi. Usininyang'anye, nasema hivi.
Muislamu hiyo Biblia Anaimiliki kwa sababu yeye ndio ameinunua, lakini Muislamu huyu hajatafsiri Biblia.
Good. Hata ingine ndio hii.
Kwanza liondoe hilo, waambie watu sisi hatutafsiri Biblia.
Angalia ingine. Anwar Muhammad ndio hii.
Ye ndio anaimiliki, si yeye ndio kanunua.
Good, good. Sasa naam.
Subiri sasa. Kuna siku Anuari ashaitafsiri Biblia.
Mimi kwanza nilikuwa nataka niweke maneno yangu sawa.
Yaweke sawa. Ehe.
Ati katika hali ya kutafsiri Biblia dunia nzima hakuna shirika inaweza kuzuia Muislamu kutafsiri, hakuna. Kwa mfano ukichukua hii tafsiri utapata maneno ambayo yako na shida. Na mimi nasema baadhi ya Waislamu walitumika kutafsiri hii tafsiri hii Union Version, na nitathibitisha.
Hebu twende vizuri. Hebu Daudi nyamaza kidogo. Nyamaza kidogo.
Naam.
Katika kitabu ulichotoa, ulichoshika, kuna maneno yako na nini?
Ambao Waislamu, baadhi ya Waislamu wametafsiri.
Yako na nini?
Nasema hivi, kuna maneno wametafsiri.
Rudia tu maneno.
Kwa mfano kidogo
Hayo maneno yako na nini?
nasema hivi,
Inarekodiwa hapo, imechukuliwa.
maneno hayo hayaambatani sawa sawa na vitabu vyenyewe, especially maelezo.
Yako na nini kwa
Nasema hali ya maelezo.
Inna lillahi.
Maelezo, sikiza,
Daudi anasema kuna maneno ndani ya Biblia, hata ikirudishwa hiyo, irudishwe tuiweke na yale ulimetamka.
sikiza, hata narudia tu.
Umesema kuna maneno yako na shida, na haya maneno yako na shida yako katika kitabu gani?
Nasema hivi, hiyo ndio shida mwalimu, kwa sababu hujanipata au hujanipata hata kidogo. Naomba tu nirudie. Nasema hivi, hii ni tafsiri ya Kiswahili Union Version. Hii tafsiri imetoka sehemu ambayo umetoka, sehemu zile za imetafsiriwa huko Tanzania, Union Version. Katika hiyo Union Version ina maelezo ya watafsiri. Wenye kutafsiri wakaweka maelezo yao. Kwa mfano, maelezo ya sinagogi ni msikiti. Hiyo maelezo imetokana na nyinyi Waislamu. Wala hakuna Myahudi wowote ametafsiri ya kwamba sinagogi ni msikiti. Sawa? Niweke lingine. Mambo yako mengi.
Weka, ongeza.
Nasema hivi, haya tawadha. Tawadha hapa katika hii Biblia, wacha tusome. Inasema kutawadha ni kunawa kabla ya kusali.
Hakuna kutawadha, ni kunawa kabla ya kuswali.
Acha nisome basi kama wacha nisome kwa sababu naona iko tu hapa.
Soma vizuri.
Neno tawadha.
Neno liko tawadha, lakini hakuna neno kutawadha hapo.
Nawa, oga mbele ya kusali.
Neno limeandikwaje?
Imeandikwa nawa, oga mbele ya kusali.
Hiyo tafsiri neno lenyewe linaitwaje?
Tawadha.
Sio kufanyeje?
Subiri. Mwalimu, naomba tuende taratibu.
Hebu turudi Daudi, hebu niache, nimekusubiri. Umezungumza dakika 5, dakika 2.
Ni mbili tu.
Ulichokizungumza ni kwamba Waislamu tunatafsiri nini?
Naam. Kuna baadhi ya maneno unajua kutafsiri sio shida. Utapata hata Biblia ya Kiarabu, Biblia ya Kiislamu.
Nataka uyaweke vizuri maneno yako. Hii sitokuachilia mimi.
Ni kweli iko hivyo.
Nasema hivi, ulisema sisi Waislamu tunafanyeje?
Umehusika katika hali ya kutafsiri na sio kosa.
Na sijasema ni kosa. Naomba majina ya watu waliotafsiri Qur'ani, hiyo Biblia yenu, kisha utoe jina la Muislamu mmoja.
Wawezi weka majina yao hapo, wanaficha.
Inna lillahi.
Ayo, ajanja.
Hebu peana hiyo maiki. Peana maiki.
Kidogo swali. Naomba niko na swali moja.
Utauliza tu. Peana tu maiki. Waislamu kuna mambo huwa tunayasema sisi. Hawa jamaa wana kitabu chao wanachokiamini. Na pia wanasema kitabu hicho kina maneno magumu. Na juu ya maneno magumu wanasema waliotafsiri maneno hayo waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio akatoa maneno ambayo jamaa yangu amemtia shaka. Neno tawadha na neno sinagogi yanawauma sana jamaa zetu maneno hayo. Lakini pia haya maneno hakuna Muislamu aliyekosa kazi ya kufanya, awe hana shughuli yoyote ya kufanya, akaenda ashirikiane na watu kutafsiri Biblia, anapata nini Muislamu huyo? Hiki ni kitabu chenu, kikiwa na shida yenu kaemalizeni wenyewe huko. Msiwaingize Waislamu katika mambo ya kutafsiri Biblia. Sisi Biblia tunaponunua tunasoma vile ilivyoandikwa, hasa kama mmeandika wenyewe na yanawabana wenyewe. Sasa laumianeni nyinyi, sio sisi. Hakuna Muislamu. Kwanza ukisoma Biblia Muislamu hakuna thawabu unapata. Hiyo nikupe kabisa. Usije ukajifunza Biblia Ukasema na mimi nataka kuijua Biblia nipate thawabu. Hamna, hauna thawabu hata moja kwa kuijua Biblia. Jifunze Qur'ani, herufi moja ya Qur'ani, kila herufi Allah anakuandikia. Nani alikuambia katika Biblia kuna jambo ukijifunza unapata thawabu? Sisi tunaisoma Biblia kwa sababu tu nyinyi hamwamini Qur'ani. Ingekuwa mnaamini Qur'ani, hatuna haja ya kuweka Biblia hapo. Lakini kwa sababu ya kutokuiamini Qur'ani, yale tunayoona yanaambatana na nyie tunafundisha. Ndiyo maana watu wanatoka katika Ukristo kila siku wanaingia katika Uislamu kwa kuiona Biblia kwamba kuna mambo imewaseti. Leo kitabu chenu mtafsiri wenyewe, lawama mtuletee sisi, hii ni kutuonea. Mpe kaka mwenye jacket hiyo ya red red.
Kaka.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Haya pia nawe.
Leo mimi naona hakajashika, sio? Ama kashaanza kuupanda
Ila tunaanza saa 1 ama saa 2 mzee.
usiku, sio? Sikio ulikuja na mzigo wako mapema sana, na nikakuuliza usema kashapanda, nikashindwa. Sasa Boni akae naye, mpatieni Boni kiti. Leo uko sawa, sio?
Niko sawa.
Asante sana. Twawekewa lawama kakangu hapa kwamba Uislamu tumetafsiri Biblia. Sijui kama imani hiyo mnafundishwa kanisani kwamba Biblia hii Waislamu ndio wametafsiri,
Ati hatujafundishwa kanisani.
kwamba hii Biblia hiyo mnaisoma hiyo ni sisi Waislamu tumetafsiri. Ni kweli?
Siyajua hiyo mimi.
Hujajua na hujaisikia.
Siyajua. Na sijawahi sikia.
Leo ndio mara ya kwanza.
Wewe uliza swali.
Asiulizi, nataka majibu kutoka kwako. Baada ya bwana mmoja anaitwa Daudi kuvurumisha lawama.
Huyu ndio mwenye swali anaweza kujibu hapa.
Ndio mwenye swali anaweza kujibu. Lakini hata siku moja hujaisikia kwamba Waislamu wanatafsiri Biblia.
Mimi siendi kanisa.
Asante, usiende. Na kushauri usiende kabisa kanisa, sababu hakuna faida kakangu kule,
Faida iko lakini inalingana na mafikirio ya mtu.
lakini faida iko kabisa.
Kabisa.
Ukienda kule unaenda kumwabudu Mungu kule, na faida iko.
Iko. Iko. Unajua huwezi kuenda mahali ambayo hakuna faida.
Ni makosa na isitokee yaani wewe ukatoka hapa useme niende Mombasa na hakuna faida yoyote.
Nimekosa. Huwezi enda bila faida.
Kwanza tafuta faida ndio uende, sio? Hapo umeongea vizuri.
Si lazima
11:17, 11:17 Wakorintho wa kwanza. Kwani ukiongea vizuri sisi tukupongeza bana? Tunakuvisha joho, tunakuvisha maua yako, kwa sababu usifanye jambo lolote ambalo halina faida. Hebu itafute hapo sasa. 11:17 Wakorintho wa kwanza, mapema mapema.
Mwalimu 11 ngapi?
11:17.
11:17 inasema, lakini katika kuangazia haya, lakini katika kuagiza haya
Ehe. Rudia tena. Katika kuagiza haya Paulo anasema mimi siwezi kuwamwagia sifa nyinyi.
siwasifu
Katika kuagiza haya maagizo ninayokuagizeni, mimi siwezi kuwasifu. Kwa nini?
ya kwamba mnakusanyika
Kwamba nyinyi kuna mkusanyiko huwa mnakusanyika. Ehe.
si kwa faida bali kwa hasara.
Hebu mpe kakaangu.
Ana
Kuna mkusanyiko, watu wanakusanyika. Biblia inasema ndani ya kusanyiko hilo sio kwa faida, bali watu hao wanakutanika kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Tutuambie kwa nini?
Mimi sitasema. Mpe sasa, mpendelee. Nikisema mimi tunaambia Waislamu tunatafsiri Biblia. La, wacha lawama ziingie pande yenu. Inasemaje?
endelea kusoma mwalimu.
Ehe.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Rudia taratibu kabisa. Ehe.
kwa maana kwanza
Kwa maana kwanza ndio
mkutanikapo kanisani.
mpe sasa.
Ana
Kumbe kuna watu wanakutana. Mkutano huo uko wapi?
Kanisani.
Sio msikitini. Ni wapi huko?
Kanisani.
Mpendelee. Ehe.
endelea kusema mwalimu, nasikia kuna faraka kwenu,
Ndio. Kuna watu wanakusanyika sio kwa faida, Hawa watu wanakusanyika kwa hasara, lakini mkusanyiko huu hauko msikitini, wanakusanyika kanisani, si kwa faida bali kwa hasara. Lakini pia kule mnakokusanyika, Paulo anasema naye pia anajua kwamba kuna faraka, nyinyi hamui kitu kimoja. Wewe huendi kanisani, umejivua. Yusufu ako na kanisa yake, yeye ni Jumapili, haendi ya Jumamosi. Daudi naye anamwambia Yusufu, hii ya Jumapili haiko kwa maandiko, iliyo kwa maandiko ni Jumamosi. Hao wenyewe tayari wana faraka, hawajaelewana katika mpango huu. Endelea.
Naendelea kusoma mwalimu.
Ndio umekwama tena.
Nami nusu na sadiki,
Paulo anasema katika hili la faraka hili mimi nakubaliana nanyi. Endelea.
kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Huko lazima watu waanze mambo ya kuzuazua kwamba hii Biblia hili neno ni Waislamu ndio wametafsiri. Neno sinagogi ni Waislamu ndio wameweka. Neno tawadha ni Waislamu wameweka. Wanafanya uzushi. Nasikia kuna uzushi huko kwenu. Endelea.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mpe maiki. Kuna watu wanakusanyika, sio? Katika mkusanyiko wao sio wa faida bali wa ama kameshika. Maana kakishika kanaanza mapema siku hizi.
Wewe ongea na huyu Daudi. Swali ni ya Daudi mzee.
Daudi mzee anasubiri hapo. Anasema hili jamaa ndio kaanzisha huo. Sasa mimi naingia kwenye shida ambayo sipo. Alianzisha mwenyewe aendelee. Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, Waislamu mkono juu. Tuko wengi. Haya, katika watu hapo kuna nani?
Kuna Joseph, kuna Daud.
Mimi nauliza katika watu kuna nani? Katika watu hapo kuna nani? Kuna nani?
Wacha tuulize maswali. Kwa nini wewe unakuwa unaleta mic uwanjani alafu wewe mwenyewe unaingia baridi? Wacha tuulize maswali.
Hebu Yusufu.
Hiyo tu umesoma 11, nisomee 22. Alafu niambie kama unaamini.
Unalianzisha sio? Unalikoroga. Haya, likoroge twende. Yusufu ako kwenye kifungo cha nje, akasema katika watu naye ni mtu apewe maiki. Ako katika kifungo cha nje, baridi imemkumba sana, anasema naye anaomba aingie serikalini. Haya, msome hiyo.
Anasema soma 22 mwalimu.
Anzia mwanzo uliposoma 17 hiyo.
17.
Twende.
Lakini katika kuagiza haya,
Kisha hiyo 17 kama anaikataa arudi kule nyumbani leo azifute zote, aseme sio Waislamu hiyo. 17 anaikataa, anaikubali 22. Nenda kafute 17, mahali ya 17 weka hiyo 22 yako. Twende. Aha.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Aha. Ndio. Ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida bali mnakusanyika kwa hasara. Subiri. Yaani hii ingekuwa ni aya iko ndani ya Qur'ani, ndugu zangu. Wewe unafikiri hao jamaa wangewekaje miwani zao kila siku hapa? Sasa tatizo, hii aya inawauma iko ndani ya kitabu chao. Wanachomeka na hii aya iko ndani ya kitabu chao. Anasema hiyo usisome. Twende 22, hatuiachi hiyo. Tunaenda hapo kisha tunaenda 22. Yako aliandikwa hapo hatuiachi. Soma andiko. Aha.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Si wasifu. Aha. Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida. Mkusanyiko huo ndani yake ni hasara mwanzo mpaka mwisho. Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Hapo linatajwa hapo jengo linaloitwa kanisa Yusufu. Hata ukikasirika hiyo ishakauka hivyo. Anasema endelea. Siendelei hapo panapokuumiza ndio unafafanua. Hapo unapoumia zaidi ndio unafafanua sasa. Huruma sio? Haya, endelea. Endelea, maliza.
kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwanza mnapokusanyika kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
anasema Paulo, nasikia nyinyi kwenu kuna faraka. Haya maneno ni kweli.
Ingekuwa hakuna faraka, wewe leo ungeenda kanisa ya Daudi Jumamosi kesho kutwa, lakini ya Daudi ni Jumamosi, wewe huitaki. Anasema endelea, pita hapo. Yusufu anasema hapo pita hapo, usifafanue. Ndio hapo nafafanua sasa. Chezaga. Yusufu anakasirika. Hapo ndio ninapofafanua. Na kama kweli hamna faraka nyinyi, Jumamosi nenda ya huyu Daudi. Na Daudi na wewe acha hiyo ya Jumamosi, Jumapili nenda Yusufu. Paulo anasema nasikia huko kuna kutokuelewana kabisa, nyinyi hamuelewani. Endelea, twende.
Nami nasi nasadiki,
Paulo anasema hilo nakubali. Endelea.
kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Lazima nyinyi siku zote mnazuazua maneno kila asubuhi. Hili neno hili Waislamu wameweka, hii ni uongo, mnatuzulia. Tabia uko nayo hiyo. Endelea,
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
endelea sasa.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Nyinyi mnapokaa pamoja nyie, haiwezekani mkakusanyika mkala chakula cha Bwana pamoja. Yaani maana yake kulisikiliza neno la Mungu pamoja. Lazima kuna wa Jumapili na wa Jumamosi, lazima mfarikiane. Endelea.
kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula.
Ndio mna tabia nyinyi, mnapofika nyinyi kupakua. Jamaa wanaangalia anasema sasa nenda hiyo 22.
Naendelea kusoma mwalimu.
Ndio hiyo anayotaka sasa,
22. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
hiyo ndio anataka nyumba za kula na kufanya nini, hoteli hiyo, twende.
Kunywea. Au mnalidharau kanisa la Mungu
Amna lizalau kanisa la Mungu. Endelea.
na kuwatayarisha?
Mpe anataka mpe. Ehe, mnaulizwa mnadharau nini?
Tunaulizwa mnadharau nini? Hapa inasema tunadharau kanisa la nani?
Sijui inasemaje, sijui
Anauliza, je, mnadharau kanisa la nani?
la nani?
La Mungu.
Ndio.
Sasa huyu mtu ambaye anaandika hapa anawapatia instructions kwamba wasifanye nini?
Ndio.
Wasilidharau kanisa la Mungu. Sasa hiyo mambo yako wewe unaeleza hapa kuna watu ambao wanafanya mambo mabaya kwa kanisa, sawa sawa. Hawa watu wa Korintho wanakuja kanisani, wanawacha kuheshimu kanisa la Mungu, wanafanya kusudi na kanisa la Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Paulo anawaambia mimi nikisikia habari hizo nusu na sadiki.
Na nusu anakubali. Ehe.
Nakubali kwa sababu nyinyi hamjui jinsi vile mnavyopaswa kujiweka ndani ya nini?
Kwa hiyo
Kanisa la Mungu.
hawa watu wanafanya hivyo, wanakusanyika sio kwa faida, sio?
Hawa watu wanakuja kanisa la Mungu, lakini ndani ya kanisa la Mungu hawakutani kwa faida.
Ehe. Waislamu takbir!
Waislamu takbir, kanisa la Mungu takbir, kanisa la Mungu takbir. Waislamu simseme Allahu Akbar, takbir, kanisa la Mungu.
Mpe mpe nifagie.
Sasa sikiza mwalimu, wacha tuende kwa muda, kwa mpangilio.
Aya.
Sasa hapa ningependa na mimi anisomee kaandiko kadogo, Qur'ani 9:107.
907. Yusufu kakiri hadharani. Leo tumempongeza Yusufu baada ya maisha yake yote. Kama kuna siku alishawahi kusema kweli kwa umri wake ni leo. Yaani Yusufu leo mimi nakupongeza, na sikupongezi wewe tu, mpaka miwani zako leo nazipongeza. Hakuna siku Yusufu katika maisha yake yote ashawahi zungumza ukweli hadharani isipokuwa leo. Kasema hawa watu wanakusanyika sio kwa faida, bali wanakusanyika kwa hasara. Wapi? Kanisani. Wewe ungefikiria aya ingekuwa ya Qur'ani leo, ungefikiria ungeenda kucheza ngoma kiasi gani mtaani huko. Sasa kumbe kuna watu wanakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara. Sasa nenda hiyo Qur'ani afu twende ufafanuzi.
Inasema
Wewe unaona sijakuonea mbali, twende.
baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti,
Ndio. Rudia, rudia, rudia hiyo. Wakina nani hao?
na wako wanafiki wengine, na wako wanafiki wengine.
Rudia tena. Subiri. Mungu anasema na wako wanafiki. Subiri. Napogonga ndipo unaumia, unasema pita hapo, endelea. Sipiti. Sipiti. Kuna wanafiki. Wanafiki ni watu hatari hata kuliko makafiri. Wao pia wakatengeneza msikiti wao.
Sasa miongoni mwa wanafiki tutawatafuta hapo, twende. Ehe,
Na waka wanafiki wengine waliojenga msikiti
ndio kuna wanafiki wengine waliotengeneza msikiti, ndio
kwa kuleta udhia na kutia nguvu kafiri
tena huu msikiti lengo lake ni kuleta udhia kisha na kusaidiana na wakina Yusufu hawa. Amesimama na koti lako hilo, endelea kusoma hiyo.
na kuwafarikisha walioamini na kuwafarikisha walioamini
Ehe, na hawa walikuwa wanatia nguvu ukafiri kisha kuwafarakinisha waliomwamini Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kuufanya mahali pa kuwangojea wale waliomfanyia vita Mwenyezi Mungu na mtume wake zamani.
Asante. Na mtume wake zamani. Endelea.
Na bila shaka wataapa waseme,
Ndio hawa wanafiki siku hiyo wataapa, wana maneno watatamka, watasema nini?
hatukukusudia ila wema.
Wanasema sisi haikuwa makusudi yetu, lengo letu sisi ilikuwa ni wema, lakini hao asili yao ni wanafiki, wametengeneza msikiti. Mpe huyo. Aha.
Sasa mimi nasomewa aya, wewe ndio unaeleza. Ungengoja nikueleze. Sasa hapa kuna wanafiki wamejenga nini?
Msikiti.
Kwa hivyo misikiti imejengwa na nani? Aha.
Haya, peana maiki sasa.
Ngoja, ngoja, tulia tu, ngoja kwanza. Hebu nipatie mahali ambapo Waislamu wamejenga msikiti.
Umeuliza swali. Haya, mpe sasa.
Isipokuwa
Anauliza sasa, chukua maiki. Mahali gani baada ya kuona jengo limesimamishwa na wanafiki, lengo la msikiti ule ni kutia udhia Uislamu, na lile jengo Allah tabaraka wa taala ameamrisha livunjwe. Soma ufafanuzi wake kwanza, kisha nimtie chuoni. Kaa chini Yusufu, tulia hapo, weka miwani yako vizuri na kuja huko. Twende. Ehe, twende.
Ufanisi nasema walimu, wanafiki wengine kwa kumchukia kwa zaidi mtume
Hawa wanafiki kwanza walikuwa wanamchukia sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio
waliagana makafiri kuwa
walikubaliana na wakina Yusufu kuwa
wao wanafiki watajenga msikiti Madina,
hawa wanafiki kwamba wataujenga msikiti huo ndani ya mji wa Madina. Endelea,
wawatie humo mashujaa wa kikafiri, kisha wamwalike mtume huko,
endelea. Kisha wamwalike Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio.
akiingia ndani wamvamie wamuue.
Subiri sasa, kumbe lengo lao la kuujenga msikiti huu ni kumtaka kumwangamiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limemuuma Yusufu hili, amasema wapi Waislamu? Peana maiki, peana maiki sasa.
Nahurumia mtume kwamba kumbe mnajenga msikiti muue Muhammad.
Chukua maiki msemaji.
Kumbe mnajenga msikiti muue Muhammad.
Chukua maiki. Chukua, hiyo ni chuki tu.
Kwa msikiti ni wa kuua Muhammad. Si tumeisoma, wewe ndio umesoma.
Chukua maiki, chukua maiki. Anakasirika kwa sababu wanafiki wametajwa. Na pia wanafiki, narudi upande wenu sasa. 15:17 Mathayo. Wanafiki wanazungumziwa na kuja sasa pande hiyo. Hawa wamejenga msikiti kutia udhia Uislamu, na pia ilikuwa lengo ni kutaka kumwangamiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wanafiki. Sura ni ya 15:7 katika kitabu cha Mathayo. Twende. Wakitaja wanafiki, sikiliza hao. Ehe.
16 15
Wewe 17 15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo, twende.
Inasema elimu, enyi wanafiki,
Ndio. Subiri sasa. Kule ulitajwa wanafiki, na mimi narudi pande yenu sasa. Mnatajwa na nyinyi kwamba enyi wanafiki. Endelea. Ehe.
ni vyema alivyotabiri Isaya
Isaya aliwatabiri nyinyi wanafiki, ni vyema alivyowazungumzia ninyi wanafiki. Anasemaje?
kwa habari zenu akisema,
Tena kuna habari zenu Isaya na maneno anawaambia nyinyi. Anasemaje?
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Hawa wako na tabia ya kumheshimu sana Yesu kwa midomo. Endelea.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Lakini mioyo yao iko mbali sana na Bwana Yesu. Endelea.
nao wanaabudu bure.
Wanamfanyia ibada Yesu bure hawa, kila siku akiimba anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Yesu anasema ibada hiyo wanamwabudu bure. Anauliza Yusufu, ni wapi Waislamu wamejenga misikiti? Sura ya 72 yake ya 18. Haraka haraka.
72:18 na dakika ngapi?
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minashaitani rajim, 72:18 inasema, na
Na twende 18 inasemaje? Mungu anasema na kwa hakika ndio
kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Hapa hakuna kukusanyika kwa hasara, watu wanakusanyika kwa faida msikitini. Sura 28, sura 24 yake 36 aya ya mwisho 36 Qur'ani.
24 inasema 36,
Wewe umechokoza moto huyo, twende sasa.
waonekane
Kuna watu Mungu anasema waonekane, ndio
kwa kusali nyakati tano
hawa waonekane kwa kusali nyakati tano. Endelea.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Hizi nyumba kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba ndani ya nyumba hizo kwanza zitukuzwe nyumba hizo,
na humo litaje jina lake,
na humo jina la Allah litajwe, ndio unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, jina la Mwenyezi Mungu litajwe humo. Endelea.
yani
Yani
misikiti.
Waislamu takbir. Yesu katika maisha yake hajawahi ingia kanisani,
Wala hajui kanisa ni nini.
hata kuchungulia kuwauliza wakina Yusufu mto ndani, kulalamika tu. Hebu Waislamu mkono juu. Ukimwaga mboga huyu anaingia, huyu anaingia, huyu hana shida. Hebu kiti kimoja, kiti, lete kiti kimoja ndugu yetu akae. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, kuna watu mimi naona hapa. Hebu kaka mwenye t-shirt, hebu nikusalimie wewe. Hebu nisalimie. Alafu unakaa sio muoga, umbo lako sio la uoga. Salamu tu. Kuja salimie. Maana umbo lako wewe na langu. Sasa ukiniogopa, si unaweza nipiga kofi wewe? Nikamtoa Kenyatta Hospital. Sasa mbona unaogopa? Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja.
Tuko salama.
Unaitwa nani kaka?
Gahungu Leonard. Gahungu Leonard.
Shesaka, hebu simama Shesaka pale. Ili jina hili. Hebu kwanza kiti kimoja, ili jina bado kulisikia. Naomba kiti kijana mdogo. Jina hili Shesaka labda utalijua. Mimi uniulize Wasukuma na Wakabichi. Hebu kaa hapo kaka. Wasukuma, Wachaga na Wakabichi. Hao nitaelewa, lakini hii, hebu Shesaka njoo. Hii jina sijaielewa hii. Hii jina bado. Wasukuma nitakwambia, Wachaga, Masawe. Lakini hata alivyotamka siwezi rudia wallahi. Siwezi rudia. Hebu uliza hii jina hapa Kenya ama Burundi ama Kinshasa ama Kongo. Hebu
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nianze kuwasalimia kwa macho ine hapo. Macho ine ni mmoja tu, Joseph. Vipi hali yako?
Uko salama kabisa.
Mzima? Karibu sana.
Na wewe?
Nashukuru Allah.
Kaifa haluka?
Alhamdulillah.
Anta bukhairi.
Heri kabisa.
Takalama arabia. Takalam lugha arabia. Wacha kuniambia kabisa. Takalam lugha arabia.
Anaitwa Abu Jahal, anauliza kama anajua lugha ya Kiarabu.
Si tuongee lugha ya mtume wako ama wewe umeingilia kwa dirisha.
Unajua Kiarabu kidogo? Tubadilishe Kiswahili, ngoja kidogo.
Uliingilia Uislamu kwa dirisha, sawa? Endelea.
Sasa usikimbie sasa, mbona unakimbia? Kuanzia saa hii Kiarabu tupu, sawa?
Nasema
Ngoja kidogo. Tuchenji muhadhara. Saa hii Kiswahili kipembeni, tutembee na Kiarabu, sawa? Uko ready? Kabisa. Naomba Qur'an ya Kiarabu peke yake kelewe pale juu ya meza.
kabisa. Qur'ani ya Kiarabu. Wachana Qur'ani.
Hakuna Kiswahili.
Wachana Qur'ani.
Hakuna
Nimeuliza anta takalam lugha arabia. Takalam arabia. Wacha Qur'ani vitu memorize.
Mpatie huyo. Aya, mpe huyo sasa.
Takalam arabia. Wacha vitu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Hiyo vitu memorize kama ndege.
Aya, mpe huyo.
Takalam lugha arabia. Kama hujui Kiarabu achana nayo.
Aya, mpe huyo.
Toka katika Uislamu.
Aya, mpe huyo. Aya, mpe huyo. Mpe huyo. Mpe jirani yake hapo. Kaka, habari yako?
Naam, niko salama.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Wanakuita nani?
Daudi.
Daudi, karibu sana.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Nimeshangaa kumbe tu mnakariri aya mbili tatu alafu Kiarabu mjui.
Ala, kumbe tunakuja kwako, tumsiwe na wasiwasi. Ampe msalimie na huko nyuma.
Haya basi.
Kaka, habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Eh.
Leo kajashika?
Eh.
Uko fresh?
Eh.
Jina nani?
Mwenda.
Mwenda.
Eh.
Karibu sana.
Amen.
Jisikie nyumbani kabisa.
Eh.
Haya, mpe Rafiki yangu hapo. Kaka, habari ya jioni.
Salama?
Uko mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Rafael.
Rafael. Bila shaka ni Mkristo.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Asante.
Mpe brother hapo. Kaka vipi?
Kama omuzima.
Mzima? Wanakuita nani?
Kahungure Wonadi.
Kaongore.
Wonadi.
Eh?
Kahungure Wonadi.
Wonadi. Asante. Meru au Burundi?
Burundi.
Burundi. Kama sio Meru, Burundi au Mkamba. Yaani sisi wa Burundi, Wakamba na Wameru tunashare one language. Mmeru akiongea nasikia mi Mkamba. Mkamba akiongea Mmeru nasikia. Mburundi akiongea Mkamba nasikia. Tunashare language. Na pia majina tunashare. Karibu sana, sawa?
Asante.
Haya, nianze na huyu ameanza kutangulia. Maiki ni yako. Hapo hapo umeshika maiki. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Kanisa gani?
Pentecostal Assemblies of God.
Pentecostal Assemblies of God.
Ndio.
PAG.
Yeah.
People Against God.
Hapana, hiyo ni yako.
Oh, maana yake ni PAG.
Pentecostal Assemblies of God.
Asante, karibu sana.
Asante.
Swali nyepesi tu na mwalimu ameacha juu ya meza. Hivi tunamwamini Yesu?
Kabisa.
Yesu kanisani alienda? Hiyo Assemblies of God Yesu alienda?
Yesu alienda kanisani.
Yesu alienda kanisani?
Ndio.
Kuna mahali popote katika Biblia kuna ushahidi Yesu kaenda kanisa?
Sasa mimi sijamaster Biblia yote kwa sababu
Mimi nataka kuuliza tu kama kuna Mkristo yote anaweza kuprove Yesu kaenda kanisa, mkono juu.
kuna walimu.
Naomba kama kuna Mkristo yote anaweza proof kwa andiko Yesu kaenda kanisa, mkono juu. Mmoja.
Mwalimu hapa nyuma yangu, walimu ni wengi pia, unaweza wapa nafasi hapa nyuma.
Nani ambaye ni Mkristo anaweza toa aya Yesu kaenda kanisa? Mkristo mmoja tu. Aya. Umeona Joseph ameinua mkono?
Yake tu
Tunaomba tu andiko moja katika Biblia, Yesu kaenda wapi?
kanisani.
Asituambie nini maana ya kanisa because namjua. Ataanza kusema unajua maana ya kanisa? It's not my question. My question is, wapi Yesu kaenda kanisa? Mpe mic, toa aya.
Mathayo 18 anzia 15 mpaka 18.
Twende.
Rudia swali asikie tena.
Yaani swali ndogo tu. Yesu kaenda kanisa.
Petro kajenga muhuri.
18 inasema mwalimu, na ndugu yako akikukosa, nenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo.
Amenoa.
La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Acha tu amelia. Wapi Yesu kaenda kanisa?
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na alipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Maiki ni yako msomaji, kidogo tu. Just a minute. Sisi hapa ni wenye kusikia Kiswahili, tunazungumza Kiswahili na Kiswahili iko wazi. Swali yangu, wapi Yesu kaingia kanisa? Andiko ameitoa inazungumzia liambie. Sijasema wapi unaambiwa liambie. Wapi Yesu kaenda? Hebu mpatie mwenye kusema Yesu kaingia kanisani. Brother, hapa hatuko kubisha. Hapa hakuna mtu Kiswahili hajui. Kiswahili najua vizuri sana. Wewe Kiswahili unajua?
Naelewa.
Asante. Nimeuliza nini?
Swali ni lako, sio langu.
Wapi Yesu kaenda?
Haya, sijashika.
Sio wewe. Sijakuuliza wewe. Swali nimeuliza ili mwalimu huyu ajibu. Nimeuliza wapi Yesu kaenda wapi?
Sawa, mwalimu ajibu.
Ehe. Ametoa andiko inasema Yesu kaingia kanisani.
Anataka kupeana jibu lingine.
Eh?
Anapeana jibu lingine.
Ndugu yangu, maneno haya ni Yesu aliyazungumza. Yesu akasema ndugu yako akikosea, muenda mwambie, asipokusikia chukua naye mtu mmoja.
Wewe Joseph, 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 Joseph.
Si niongee alafu endelee. Ambia mtu asipowasikiliza, liambie nini? Liambie nini? Liambie nini? Liambie kanisa. Asiposikiliza kanisa, mtu huyo ni pagan.
Unajua unapiga kelele. Unapiga kelele.
Mtu huyo asiyesikiliza kanisa ni pagan.
Unapiga kelele.
Sasa sinaeleza hili.
Unapiga kelele. Unapiga kelele.
Sasa mbona hutaki nieleze?
Mimi ndio mwenye kuuliza swali. Unafaa kwanza unisikize mwenye kuuliza ndio unijibu nielewe.
Wewe umeuliza. Swali umeuliza kwa sababu hauelewi kanisa ni nini.
Twende pole pole.
Shida yako ndio hiyo.
Ehe. Yaani amerudi pale pale.
Sasa Yesu anakuambia kanisa linasikia.
Amerudi. Haya, subiri kidogo. Amerudi pale pale.
Kanisa linasikia.
Nimesema hivi, asitueleze nini maana ya anarudi hapa.
Sasa wewe mbona upinge maana?
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Asiyetaka maana, mbona upinge maana? Sasa wewe unataka kanisa gani? Kanisa linasikia na linaambiwa, na usiposikiza kanisa wewe ni pagan.
Ampatie maiki kwanza. Ayampatie maiki. Joseph, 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 Joseph.
Mtu yote hapa asikie kanisa kafiri.
Hiyo ndio shida ambayo ukiona unakuja hapo patiwe maiki. Wewe ni mtu mzima, nimekupatia maiki ujibu swali. Small question, wapi Yesu kaingia kanisa? Short and clear. Wewe kama ni mwalimu ungetoa andiko kama hii 4:16 Luka kama hiyo. Kama wewe ni mwanaume ungetoa kama hiyo ambayo iko wazi kabisa. Tuende mwalimu.
Akaenda Nazareti,
Kwa mfano, hauwezi kumwambia mtu hii ni gari, alafu mwambie maana ya gari wakati gari hajawahi kufanyaje? Hajawahi kuiona. Lazima mtu kwanza haone gari alafu mwambie maana ya gari. Gari yenyewe hatuioni, utatuambiaje maana yake? Kanisa yenyewe katika Biblia hakuna, utatuambia maana yake? We vipi wewe? Ushindwe katika jina langu. Soma andiko.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Aha. Ndio. Aha. Rudia tena.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Nani huyo? Yesu.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Aha. Aha. Akafanyaje? Mpatie wa bluu aliyosema Yesu kaingia kanisani. Kaka, hii andiko umeisikia vizuri?
Ndio.
Siku ya Sabato Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Asante. Na mimi swali yangu nikauliza, Yesu aliwahi kuingia wapi?
Kanisani.
Sasa naomba andiko kama hii, siku Yesu akaingia kanisa. Mimi yangu sisemi maana ya sinagogi. Yesu siku ya Sabato akaingia sinagogi. Sasa swali, wapi siku ya Jumapili au Jumamosi kaingia kanisa? Iko wazi, kwa wapi? Waredi.
Niko na swali.
Eh?
Niko na swali. Kwa hiyo acha umetoa.
Uko na swali?
Sinagogi ni nini?
Haya, uliza.
Sinagogi ni nini?
Eh?
Sinagogi ni nini?
Haya, mpe maiki. Mimi siongezi. Walioandika Biblia watueleze maana sinagogi nini?
Sinagogi, mwalimu, ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe maiki. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Mbona haikutajwa msikiti hapo?
Eh?
Mbona haikutajwa msikiti?
Wewe. Mfungua, fungua one. Acha fungua one. Fungua na usome mwenyewe. Mpe asome mwenyewe. Mpe soma, inasemaje?
Kweli.
Nini? Maiki ni mpe maiki. Mokoro
Ya.
inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu kaingia wapi?
Msikiti.
Tunataka andiko Yesu kaingia. Sasa nyinyi wa Kristo mtupatie andiko Yesu kaingia? Eh?
Kanisani.
Nyinyi wa Kristo mtupatie andiko Yesu kaingia wapi?
Kanisani.
Leteni. Saa hii tufunge muadhara. Tunawapatia free chance. Yaani kuanzia leo, na serikali sikia, hatuhubiri tena. Wakristo wakitoa andiko Yesu kaenda kanisani, tunafunga muadhara saa hii. Na hatuhubiri tena. Tunawapatia ofa. Yaani Wakristo mkitoa aya katika Biblia yenu Yesu kaenda kanisa, tunafunga muadhara saa hii, Twende kwa OCS ama kwa chief tuandikiane agreement, Waislamu hakuna kuhubiri Eastleigh tena. Lakini andiko moja tu in your Bible, sio Quran, ndani ya kitabu chenu, wapi Yesu kaenda kanisa? Basi. Yaani mkitoa tunafunga muhadhara. Na hatutafanya muhadhara maisha yetu yote tena kabisa, Eastleigh hatufanye. Hata sisi tumechoka tukapumzike. Tufanye biashara ya kuuza nguo kwa Garissa Lodge na nini, biashara iende. Kama yuko apatiwe mtu yoyote tu. Mtu yoyote tu, andiko moja, Yesu kaenda kanisa. Vipi hali?
Vizuri kabisa.
Mzima. Jina?
Bora.
Unaweza kujibu swali ambaye nimeuliza?
Hata hapa tuko kanisani.
Sijauliza tuko wapi mimi.
Si hata hapa tuko kanisani.
Sijauliza tuko wapi.
Aha.
Si swali yangu. Wapi Yesu kaenda kanisa? Mahali niko achana naye.
Mahali Yesu kaenda kanisa.
Katika Biblia.
Kama wacha tuiweke wazi eh? Kama venye unaitaka ikiwa direct ati maandiko Yesu aliingia venye unaitaka wewe hakuna.
Katika Biblia
Venye wewe unaitaka ikiwa direct
kwamba
eh? Ati Yesu aliingia kanisani, lakini kwa Biblia Yesu alijenga kanisa.
katika Biblia, ngoja kidogo. Katika Biblia Yesu kanisani hakufanyaje?
Ati
Katika Biblia.
venye unaitaka ikiwa direct hakuna. Venye unataka ikiwa direct.
Waislamu takbir.
Si unataka ikiwa direct?
Haya, patiana mic sasa. Peana mic.
Ngoja.
Uko sawa?
Si ungoje. Sasa
Umejibu swali.
mimi sasa ndio niko na mic.
Sasa ni usubiri niangalie kama nimeridhika sikuridhika, alafu nikupatie time uulize swali yako. Patiana mic huko.
Ngoja kidogo.
Na unakuja kwako.
Si ungoje.
Nini?
Ngoja.
Si umejibu swali?
Ngoja. Si mimi ndio nakuambia ungoje.
Jamani, mimi swali ilikuwa yangu.
Sikiza ndugu yangu.
Na swali umejibu. Na mimi nimeridhika.
Usikize.
Unaniongeza nini?
Wewe umeuliza swali. Mimi si ndio sasa nauliza, si wewe umeniuliza.
Sasa sio time yako kuuliza. Wewe umeingia saa hii. It's not your time. Just wait. Mpe mic huyo.
Oh, sawa.
Sasa si kuepa.
Naona unaepa epa lakini sawa.
Mpe huyo.
Unaepa?
Najua mimi hupenda kwanza kuweka kila kitu wazi. Hapa Wakristo ambao wako hapa hivi, tunaposema Yesu kanisani hakwenda, Wakristo wengi wako kando husema Waislamu wanapenda kutuingilia, unasikia vile wanaongea, lakini mimi hupenda kurusha swali kwao ili ni proof kwamba Muislamu akisema Yesu ni Muislamu, ameingia msikitini, kanisa hajui, isionekane kana kwamba sisi tunavutia upande wa kwetu. Nimewapatia 1 2 3 4 5 Wakristo watano, na watatu ni kidogo ni wasomi, hao wawili kidogo siwezi kuwaweka, watatu kidogo wana ufahamu wa Biblia. Yesu mahali kaenda kanisani katika Biblia hakuna, wala haikuandikwa. Wakati Yesu ko duniani kanisa hakuna. Kanisa imekuja duniani miaka 14. Yesu ameenda mbinguni, ndio imekuja duniani na Mtume Paulo. Mwalimu wangu, Imprimazo 11:25 Matendo ya Mitume. Hakuna mahali Yesu kaenda kanisa. Yesu ako duniani, kanisa hakuna. Kanisa imekuja juzi na Warumi hapa. Alafu Paulo macho anasema Uislamu Kristo ni wa kwanza kuingia hapa, sisi ni wajuzi. Ushindwe. Juzi tu ndio Rumi Ukristo umekuja. Soma aya wewe.
Matendo ya Mitume 11:25 mwalimu.
11:25. Na
Inasema mwalimu 25 inasema mwalimu, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
twende. Kisha huyu Sauli ndio Paul. Kabla kuitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli, akabadilishwa jina akaitwa Paul, Paul, preaching against universal law. Paulo huyo
Maliza andiko.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona,
akamleta Antiokia.
asante.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Asante.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo for the first time. Yesu yuko mbinguni for the first time hapo Antiokia. Yesu yuko mbinguni. Yesu hajui kanisa, hajui Ukristo. Naona pastor ananyosha mikono. Leteni kiti kingine, kuna pastor hapa. Kuna mchungaji. Naomba kiti. Wekea mchungaji hapa. Alafu mpatie huyo wa blue, kuna swali ameinua mkono.
Uko na swali moja hapa.
Now.
Hekalu ni nini? Hekalu.
Hekalo ni msikiti.
Yeah.
11:1 Ufunuo. Mpe huyo.
11
1 Ufunuo.
11.
1 Ufunuo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Asante. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu.
na madhabahu na hao
Angalia huko, angalia hapo wewe brother. Maliza taratibu tu, na hao.
wasujuduo humo.
Angalia huko wewe brother, na hao wasujuduo katika hekalu. Mpe mic.
Hakuna pahali wametaja msikiti hapo.
Twende polepole, taratibu taratibu.
Hakuna pahali wametaja msikiti. Ndio. Ndio.
Ukisikia hekalu, hekalu ni moja duniani iliyojengwa na mtume anaitwa Solomon. Do you agree? Unakubali?
How many temples do we have?
Eh?
How many temples do we have?
Temple moja tu iliyojengwa Sulemani in the Bible. Ukisikia hekalu aliyojenga nani?
Na misikiti ni mingapi?
Eh?
Misikiti ni mingapi?
Misikiti ni mingi.
Sasa mbona wasema hivyo?
Twende polepole, twende polepole.
Yeah.
Hii ukisikia hekalu is just a language.
Ehe.
Hekalu ni lugha, kama vile sinagogi ni lugha.
Ehe. Ehe.
Kwa mfano, Wakamba wana lugha yao, wanaita msikiti. Waarabu wana lugha yao, lakini nyumba inakuwa ni moja. Hekalu ni moja iliyojengwa Suleiman ikaitwa hekalu, lakini leo ukifuatilia iko Baitul Muqaddas, msikiti wa Palestina, mpaka leo inaabudiwa na Waislamu.
Haya. Swali lingine.
Lete
Wamesema kusujudu.
now,
Ukainama hapo. Kwani Mkristo huwa inami? Mkristo hujawahi muona akiinama?
Mkristo wewe unainama,
Kawaida.
wewe
Ndio. Ndio.
4:10 Mathayo, alafu nakuja kwako, mpe huyo 4:10 Mathayo, alafu tuonyeshe yako iko vipi.
Inasema mwalimu 4:10 Mathayo, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako?
umwabudu yeye peke yake.
Mpe tuonyeshe. Yesu asema msujudie Mungu. Swali, tuonyeshe vile wewe mfuasi wa Yesu unaposujudu hapo.
Ona. Ona, nataka nimjibu, wacha nimjibu.
Naona, naona, naona.
Wacha nimjibu. Wacha nimjibu.
Jibu.
Unajua mwenyewe wajikoroga. Wajaribu kunipeleka hivi hivi nijichanganye.
Umesema hivi, ngoja, umesema hivi, kwani ngoja, umeuza kwani Mkristo asujudu?
Wanipeleka hivi hivi.
Na mimi ngoja nikatoa andiko, Yesu asema msujudie Mungu.
Unajikoroga mwenyewe.
Wewe mfuasi wa Yesu unasujudu vipi?
Haya, maana ya kusujudu. Maana ya kusujudu.
Mpe huyo, mimi sina shida nakusaidia. Maana ya kusujudu 34:8 Kutoka. Waislamu takbir. Lazima utuonyeshe leo.
Sijasema usome kitabu, nimesema maana ya kusujudu.
Situmii akili mimi, situmii akili yangu. Mpe huyo. Wewe vipi? Waislamu takbir. Hapa si mambo ya ile mapasta kanisani. Unajua maandiko inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu hale hapa hiyo hakuna hapa. Hapa ni ushahidi. Twende, aha.
Kutoka
Kutoka 34:8.
34:8 inasema mwalimu, Musa akafanya karaka
Nini maana ya kusujudu? Musa akafanya karaka. Kiarabu wewe angalia huku. Kiarabu inaitwa rukuu, Kiswahili kuinama, karaka hivi ehe.
Musa akafanya karaka
Hii Kiarabu inaitwa rukuu, Kiswahili kuinama, ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake, kichwa hiki, inchi hii, hata inchi.
akasujudu.
Mpe, mpe, mpe.
Sawa.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka
Haya, nakuulizaje?
wewe kusujudu ni kichwa mpaka moja.
Ni swali. Ni swali.
Kusujudu ni kichwa mpaka wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo eh?
Ndio. Ndio.
Tuonyeshe hapo, tuonyeshe hapo, tuonyeshe hapo, huyo huyo, tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Subiri, subiri, subiri.
Yesu asema nawafundisha
Wewe nimekupata wewe ni mbishi. Nimepata wewe mbishi.
wewe ndio mpishi wewe. Wewe ndio umeniuliza swali.
Wewe mbishi.
Nini maana ya kusujudu? Nimebisha ama nimetoa ushahidi?
Sawa, nimekubali.
Wewe nionyeshe unasujudu namna gani kama wewe sio mpishi. Tuonyeshe kama wewe sio mpishi.
Mimi sikiza, namsujudia Mungu wangu.
Kama wewe sio tuonyeshe.
Sio kuonesha.
Tuonyeshe vile unasujudu.
Siwezi sujudu mbele ya binadamu.
Takbir. Mpe maiki huyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha. Raha sio raha. Yaani Wakristo hamwezi kutetea na Ukristo wenu. Biblia Ukristo hamwezi mkatetea nayo. Twende polepole. Twende polepole. Kaka ameelewa kusujudu maanake ni kupeleka uso mpaka chini. My brother, angalia kanisani hivi hamwezi kufanya. Sababu gani? Dada zenu wanavaa miniskirt imefika hapa. Wewe hebu niambie, wewe umekaa hapo, pastor yuko hapa, alafu saa kusujudu imefika, sister amevaa miniskirt mpaka hapa, asujudu, utaona wapi wewe? Utaona Kariobangi. Hapa hakuna ibada mtakuwa mnafanya, mtaharibikiwa. Afadhali sisi wanawake peke yao, wanaume peke yao, ni mnakaa pamoja kama vile hambulo kidheri. Inna lillahi, haiwezekani. Ni mpaka mvae vizuri, kina mama wavae vizuri ili msujudu. Haiwezekani hiyo. Walai gale wa gale wa. Sasa na abdi. Inna lillahi, mtihani walai, mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Haya, na rafiki yangu hapa wamefurahi wenyewe, na kuna pasta ameingia. Yaani leo nimetoa challenge, nimesema hivi, wakitoa aya katika Biblia Yesu kaenda kanisani, tunafunga mkutano leo na hatuhubiri tena. Yaani raha hiyo, hamtasikia kelele ya Waislamu tena, Eastleigh kabisa tunafunga. Lakini mtoe aya katika Biblia, Yesu kaenda kanisa, si wote wamenyamaza hao, kimya, wote kimya, imeingia baridi, maji imeingia baridi, hakuna. Kama iko leteni aya, Biblia iko hapo, maiki iko hapo, leteni aya. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Walai raha. Muislamu ukiwa Muislamu, ukiwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, sema alhamdulillah. Walai uko ndani ya neema, tena neema kubwa sana, neema ya Uislamu. Katika neema zote ambayo iko top 10 ni Uislamu. Wallahi lazim, ukiwa Muislamu sema alhamdulillah, tumshukuru Allah. Ni kitu kikubwa Muislamu nakipata. Hawa duniani hawako na akhera wanatafutwa. Ni mtihani mkubwa, na hawa tusiwasahau kuombea dua. Allah subhanahu wa ta'ala wapatie mwongozo, waone haki, awafungulie macho waone haki. Semeni amin. Hey, kwa sababu pia mimi wakati mmoja nilikuwa hivi. Wallahi, wakati mmoja pia mimi miaka ya zamani hiyo nilikuwa kama wao. Haujui Mungu ni nani, haujui mtume, hauna chochote. Wewe unaishi tu kama hayawani. Ni mpaka Mwenyezi Mungu akufungulie kifua chako Uislamu, Allah akuteremshie hidayah, uone haki ili uweze kuifuata, sio wewe mwenyewe.
Au unamwambia, unampigia kelele lakini hakuelewi. Lakini siku Allah atataka atamuongoza mtakaye katika hawa. Hakuna aliyejua katika historia ya Umar bin Khattab, historia yake katika ujahilia, hakuna mtu angeamini kama Umar atakuja kuwa Muislamu. Hakuna mtu. Ukiwa Muislamu na swali, Umar akikuona anakukata kichwa. Umar wakati wake katika ujahilia, yaani ukisikia Umar anapita, unaingia kwa nyumba, unafunga, unajificha. Lakini huyo baada ya mtume kuomba dua, Allah amuongoze. Leo ukisema Umar unasema radhiallahu, Allah amekuwa radhi na yeye, kazi aliyoifanya. Allahu akbar. Kwa hivyo pia hawa ni wachache, hawa ni wadogo, hawa hawafiki ujahilia kama huo. Hawa bado ni wachache, hawa hakuna kitu ambayo wanajua. Hawa ni wala twali ndio hawa, ama sivyo? Hawa ni katika wale waliopotea, hawajijui. Tuombe Mwenyezi Mungu aongoze inshallah. Nilikuwa Mkristo brother kama wewe. Wewe ambaye unasema Wakristo wanasujudu. Mimi nimeelewa kanisani, nikakuwa ndani ya kanisa, nikahudumia kanisa, nikachukua mshahara kanisani, baadaye nikatoka. Na maana kanisa ni shule. Class 1 mpaka class 8 kanisa imelipa. Form 1 mpaka form 4 kanisa imelipa. Nimepelekwa Desa University kusoma Bible, kanisa imelipa. Baadaye nikaruka huku, sasa niko hapa. Pesa ya kanisa inafanya kazi. Waislamu takbiri. Wanasikianga uchungu lakini vumilieni, mtafanyaje? Na ni mambo ya Allah, sio mimi, ama sivyo Waislamu? Ni mambo ya Allah. Waislamu naomba inshallah. Leo Alhamisi, mashallah. Nauza ndugu zake hapa amekaa amesikiza. Jana alikuwa kwa mhadhara amekaa amesikiza, leo ameamua. Waislamu, saa hii mbingu imefunguliwa. Mtu akisilimu leta istighfar. Allah asema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nas yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kijana asema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola, hapana saa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Tulia hapo hapo na mikrofoni yako. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana, na majina ya Kiislamu najua pengine unawajua marafiki zako wengine Waislamu, majina ya Kiislamu unayasikia. Naomba uchague jina moja safi la Kiislamu ambao kitu unasema yes is my name, moja nzuri, na kupa time ya kuichagua. Waislamu takbir! Hebu Waislamu nyosha mkono. Haya, jina umechagua gani?
Nimechagua Suleiman.
Suleiman. Takbir! Tutu kwanza amechagua jina ya Suleiman. Waislamu takbir! Kijana huyu Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah. Tutaongea na huyu hapa, huyu Muhammad huyu tutazungumza naye inshallah. Tutajua kuhusu kazi yako na nini. Kama huwezi kuondoka kuelekea madrasa, atakuelekeza ni wapi utasoma hapa hapa mahali ambaye ni ya day, kwa sababu mtu akisilimu lazima asome dini. Bila kusoma dini atakuwa tunafanya kazi ya bure hapa, zero work. Lakini akisilimu namuelekeza hapa ndio mahali yako kusoma. Akihitaji boarding tutakuja hapa tuwaambie Waislamu tumpeleke, lakini kama ni deni hapa hapa tutamsaidia inshallah. Haya, mchungaji, habari ya jioni.
Salama.
Sana. Hebu nikumbushe jina rafiki yangu.
Jina ni yale yale tunayaelewa, ni Petero.
Petro.
Yeah.
Karibu sana.
Asanteni.
Asante. Kuna swali nilikuwa nimepatia hawa wanafunzi wangu, kwa nini wanafunzi?
Kweli. Yeah.
Macho ine mwanafunzi wangu ingawa hapendi, wote wanafunzi wangu hao.
Nikauliza swali kidogo tu.
Yeah.
Wapi Yesu kaenda kanisa ama kaingia kanisani?
Ni sawa.
Kwa sababu mimi Muislamu, Muhammad kwa mujibu wa Qur'an kaenda msikitini.
Aha.
Kwa hivyo mimi mfuasi wa Muhammad lazima nimfuate Muhammad msikitini.
Akienda msikitini, sio?
Ehe. Sasa wewe kama Mkristo, ili uende kanisa, wapi Yesu kaenda kanisa ili ujifunze kwake na wewe uende kanisa?
Aha. Yeah. Ni sawa.
Haya.
Kabla jibu naweza ama swali naweza jibu swali lingine. Swali yangu ni moja pale. Swali yangu ni moja. China synagogue asili yake ni lugha gani? China synagogue asili yake lugha ni gani?
Tutaenda kuwauliza walioandika Biblia.
Na synagogue ilikuwa inatumika kama nini?
Nini?
China synagogue wakati huo
Maana yake ni wakati gani?
hiyo China synagogue
Wakati gani?
mara nyingi hutajwa katika
Sinagogi imeandikwa ndani ya Biblia.
maana yake
Walioandika Biblia sio mimi wala wewe, wakasema sinagogi ni msikiti, sio mimi.
hapo. Haya, nisomee hii
Ngoja kidogo, sio mimi. Walioandika Biblia na iko ndani ya Biblia
okay. Na mwenye aliandika Qurani, naye alisema hiyo kanisa, hiyo synagogue alisema nini?
Kuhusu nini? Kanisa. Wewe pole pole, usikanishe vitu viwili.
Haya, hiyo synagogue
Hapa angalia kidogo, usiweke vitu viwili tofauti.
sawa,
Hapa tuko kwa Yesu.
weka hii mitambo yeah.
Angalia kidogo, inatengenezwa. Hapa hatuko kuhusu maana ya msikiti, maana ya sinagogi is not my question.
Aha. Oh.
Swali yangu nyepesi sana.
Aha.
Wapi Yesu kaenda kanisa? Hii maana mtanipa nikihitaji.
Na basi soma hili ukiwa kama ni msomi, mwalimu, utaelewa bila kuelezwa. Nisomee hii kubwa hivi, hii Qurani kubwa hii, soma hapo
Ha? Ametoa nini?
Anasaidiwa hapa
Ametoa nini? Ngoja, ametoa nini? Qur'an.
Qurani
Yesu kwa Qur'ani aende kanisani. Yesu kwa Qur'ani aende kanisani. Inaingia kwa akili. Hii ni dalili ya kubishana. Wakristo wanasoma Biblia ama sivyo? Waislamu nasoma nini? Hebu kidogo msomi uenda hivi. Mwalimu wangu 17 Qur'an.
ndio
Aya yake ni ya kwanza. Aya yake ni ya kwanza.
17.
Yaani mimi Muislamu, Mkristo aliuliza swali, Muhammad alikuwa anaabudu wapi? Nichukue Biblia, inaingia kwa akili?
I make sense.
Hai make sense. Because Biblia is not my book. I can't support my faith kwa kitabu cha wengine.
Shida sio yeye, shida sio yeye.
Najua naongozwa na Joseph. Soma andiko.
Baada ya billahi min shaitani rajim, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu sallallahu alayhi wasallam kutoka msikiti mtukufu
Utukufu ni wake Nabii Muhammad. Asante. Kutoka msikiti mtukufu wa Maka
wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestina
wa wapi? Baitul Muqaddas, Palestina. Swali sasa, mtume msikiti kaingia, aya ndiyo hiyo. My question is, wapi Yesu kaenda?
kanisani.
Nataka aya.
Haleluya.
na jibu vile nimekuambia. Hiyo ukiweka unaweka hiyo, na nilikuambia kwangu nimetitisha. Wewe ukituuliza swali mara mingi hata unatupea jibu, ukitujibu na hiyo Biblia, mimi Mkristo nasoma, lakini mimi nikikujibu na Qurani inakuwa kitu kingine. Soma 40:22 Qurani, kama hamuna hiyo tuende kitu kingine.
Aya.
Waislamu naomba aya isomwe, lakini swali ieleweke, ni wapi Yesu kaenda? Aya, soma aya.
Shida sio hiyo.
Naomba aya isomwe, asiseme sisi Waislamu tunaficha. Qur'ani imesema Yesu kaenda kanisa, naomba siseme tumeficha. Wache isomwe. Soma aya mwalimu.
Ngoja confirm.
Ngapi ngapi imesema? Aya, aha.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Aha. Naam. Asante. Kwa wengine, aha, ingefunjwa. Aha. Asante. Aha. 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 Tulia mwalimu, ni yako. Hapa imetajwa kanisa, imetajwa sinagogi, imetajwa na msikiti. Swali yangu sio hiyo. Wapi Yesu kaenda kanisa? Ndio swali hiyo. Waislamu takbir. Unajua ni kwa nini hao jamaa wanakimbia? Waislamu nataka niwapatie siri. Unajua ni kwa nini Wakristo wanakimbia kuhusu kanisa? 2:11 Ufunuo. Hiyo ndio ambayo mnakimbia, naomba isomwe. Waislamu takbir. Unajua hii swali nikiuliza, mimi najua haina jibu. Silikuwa Mkristo mimi. Yaani nikiuliza swali usitajie Mkristo napata jibu ya kujibu. Hakuna. Mimi nimekuwa Mkristo, nimezaliwa katika Ukristo, hiyo jawabu hakuna. Mahali Yesu kaenda kanisa hakuna. Si kwamba nauza kitu ambaye sijui. Sasa naomba usikie kanisa kuhusu maana yake. Twende mwalimu wangu.
Ufunuo 2 inasema, mwalimu yeye aliye na sikio
11. Pasta, kama uko na sikio,
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
sikia neno hilo ambaye Roho anaombea makanisa.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye. Twende
Na kwa malaika wa kanisa
na kwa malaika wa kanisa
lililoko Pergamo andika,
andika. Twende haya
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
wenye maliza kanisani. Shetani. Bas huko Yesu akanyangi. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kanisa ni nyumba ya bosi mkubwa. Manabii wa Mungu waezi kanyanga hapo. Hiyo sio nyumba ya Mungu, Yesu aende. Jamaa ameingia baridi, mnaniangalia vibaya. Pole bana, sio mimi.
Ajui.
Hebu mpatie maiki. Ananiangalia vibaya. Huyu hapa wewe, huyo huyo. Kaka, vipi?
Shida gani? Kwa salama.
Uko poa?
Eh.
Sema bismi.
Kwa nini niseme
Eh? Sema bismi.
hiyo? Nini maana yake nini?
Unasilimu.
Mimi siwezi.
Eh? Eh?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini huwezi kusilimu?
Siwezi.
Allah, hai, inshallah. Aha. Kwa nini huwezi kusilimu? Ni kitu gani kinakuzuia?
Siwezi, nina dini yangu.
Dini yako ni gani?
Kristo.
Eh?
Kristo.
Dini yako ni Kristo.
Kristo.
Haya, mpe huyu. Mathayo 1:16. Dini yake ni Mkristo. Asikia hapo inasemaje?
Inasema mwalimu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Yakobo, asante. Mariamu aliyemzaa Yesu mpe.
aitwaye Kristo.
Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Kwani kuna shida hapo?
Mimi hakuna shida.
Nini maana ya Mkristo?
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Shida gani kwa hapo?
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Ya Yesu.
Sio nini?
Niko na swali. Ngoja.
Waislamu takbir.
Rafiki yangu huyu.
Ako sawa? Sasa ako sawa.
Ako sawa. Ako sawa.
Kuna haya umetusomea hapa, Mtume alitolewa msikiti mtukufu. Na ukienda usome hiyo msikiti ilikuwa na masanamu ndani, itakuwaje mtukufu?
Gani hiyo?
Sio, mwambie arudie ya Maka, si ilikuwa na masanamu?
Sasa naomba hiyo aya, msikiti wa Maka ulikuwa na masanamu, lete hiyo aya.
Nini?
Lete.
Lete haya.
Lete. Lete.
Lete nitoe, wacha nitoe.
Aya, mpe atoe.
Iko hapa, Muhammad alifanya miungu kuwa mtu mmoja, si iko hapa?
Wewe usiongee sana, siko hapo.
Wacha nitoe.
Siko hapo, usitoe.
Wacha nitoe, si ndio?
Haya, toa. Wewe msilimishe hiyo ukitoa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.